Wewe mashetani yangu kesho hayatakuamsha. Anasimama yeye kama yeye, anasema kesho hautaamka. Na hivyo hivyo mtumishi wa Mungu lazima uwe na authority hiyo kwamba mimi ninaweza kuomba na mpenyo ukatokea. Tatu, kwa kumalizia hiyo session. Tatu, maombi ya kurudisha mtu yanaweza yakachukua muda. Kwa lazima chanza kugusa ile anga la wachawi. Wachawi wana react, wanaanza kukuataki wewe. Wanapoanza kukuataki hutakiwi kulegea mpaka wanaanza kukushambulia, manake umewagusa, umetikisa ngome yao.
Yes.
Sasa pale unatakiwa uendelee kuomba. Hata kama ulimwambia huyu unayemwombea ndani ya wiki, Roho Mtakatifu akikwambia endelea, endelea. Mwambie huyu ndugu subiri tu ndani ya mwezi, subiri tu, na kwambia na kuhakikishia haitachukua muda mrefu huyo mtu atarudi. Huu ni ushauri kwa wale waombaji na wale waombeaji, na hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu. Imeandikwa yote yanawezekana kwake yeye aaminie, na imeandikwa kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Biblia inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kuna moja ya vitu ambavyo niliwaifanya kwenye maisha yangu huko hapo, wakati tunaongea kipindi kilichopita, niliahidi nikasema nitakuja kuelezea swala la makaburi vizuri.
Mm. Mm.
Nikasema nitakuja kuelezea makaburi vizuri, na nikasema kama unakumbuka, nilisema kuna vijana niliwahi kuwatibia afu jambo likatokea kwenye kaburi mojawapo.
Mm.
Maana nilazimisha kwenda kufanya tiba kwenye kaburi ambalo lilikuwa halitakiwi kufanya tiba.
Mm. Okay.
Na kama nilivyosema mwanzo, tulikuwa hatupendelei makaburi yenye misalaba. Yaani of course kabisa waganga wengi pia mara chache, si kwamba hayapo yanayofanyiwa mambo ya ajabu, yapo, lakini mara chache.
Mm. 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 Hiyo ni kwa nini?
Kwa sababu
Kwa sababu kuna makaburi ya Waislamu na kuna makaburi ya Wakristo. Ya Wakristo ndiyo yenye misalaba, si ndio?
ni sawa.
Aha.
Ninasema tena, kutopendelea ni kwa sababu ya ile ile ishara ya msalaba iliyoko pale.
Mm. Mm.
Kwa sababu mashetani wengi huwa hawapendelei ile ishara, hawaipendelei ile alama ya msalaba.
Mm. Okay.
Lakini japo kuna misalaba mingi, unaelewa, lakini kwa ujumla ishara ya msalaba mashetani wengi hawapendelei.
Mm. Mhm. Mm.
Unapoona ishara ya msalaba inatumika, maana yake unazungumzia kwa wale mashetani ambao wanafanya uharibifu mkubwa duniani.
Mm. Mm.
Mashetani wanaotambulikana kwa majina wengine wa Kirumi, kina Rosifuge Rofocale, wakina Satanachia, kina wako mashetani ambao wanafanya kazi ambayo ndio hao wengine unasikia wamekuwa devil worshippers, hao wengine wamekuwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Huko sasa sio sehemu, nikiingia huko nitaanza kuchambua vitu vingine, tutahama ulimwengu, tutahama dunia hii.
Mm. Mhm.
Unaweza ukaikimbia dunia, usije ukaikimbia dunia ndugu yangu, hata maji ukashindwa kunywa.
Okay. Mm. Okay.
Lakini kwa ujumla mashetani wengi hawapendelei ishara ya msalaba, ile ishara hawaipendelei.
Mhm.
Japo kuna wakati inabidi ukafanye, kuna wakati kabisa unaenda kufanya, kwa sababu hasa kunakuwa na madhara makubwa ikiwa kaburi, najua aliyekufa hayumo humo kaburini, pale huko mwili wake, lakini ikiwa huyu aliyekufa alikuwa na mahusiano na huyu aliyeangikwa msalabani, kwa maana ya Yesu, ikiwa hivyo, maana yake ile ishara ya msalaba pale inasimama kama nguvu ya Mungu.
Mm. Kwa nini hawaipendelei? Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mchawi pale kusogelea hilo kaburi ni kifo, mganga kusogelea hilo kaburi ni kifo, na hawa mashetani wako wenyewe ndio watakao kumaliza, kwa sababu wanaona wanawapeleka sehemu ambayo sio salama.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo wakati huo sasa hatukuwa tunalitazama hivyo.
Mm.
Wakati huo mimi nilikuwa sitazami kwamba kuna mahusiano kati ya huyu aliyekufa na msalaba. Nilichokuwa najua lile kaburi bwana, lile lina viumbe wakorofi pale, siwezi kusogelea.
Mm. Mm.
Viumbe wakorofi maana yake hawataki hata kuongea na mimi, nikienda watanifanya kitu kibaya.
Mm.
Kwa mashetani wangu wenyewe wanakuwa wa kwanza kuniambia kwamba pale usisogee, pale tutafanywa vibaya.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana sasa kulikuwa na hiyo ubaguzi. Aidha umeelekezwa kabisa nenda kafanye pale, au mahali ulipo hakuna makaburi au makaburi yasiyo na misalaba yako mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yaliyopo karibu ni yenye misalaba. Ndio hapo sasa mtu unapita unaanza kuangalia hapa ni nyumba gani iko salama nifanyie kazi, yani ambayo kwako haitakuletea madhara.
Hapo kuna vitu viwili. Kuna kaburi la Wakristo na la Muislamu, lakini kuna lingine la Mkristo lakini halina msalaba, labda msalaba ulivunjika. Ni hilo pia na nyinyi mnalitumia.
Narudia tena kusema leo nimepata uelewa huu kwamba makaburi mengi yenye misalaba, sisi zamani tulikuwa tuna, wakati sijaokoka nilikuwa najua ile kaburi lina viumbe wakorofi.
Mm. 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 Mhm.
Je, viumbe wakorofi maana yake either unaamini kuna mashetani wakorofi au kuna uchawi wa ajabu uko pale, lakini sikuwa najua kwamba ni nguvu ya Mungu mimi binafsi.
Mm. Mm.
Sasa hivi ndo na experience baada ya kusoma maandiko na nini ndio najua.
Mm.
Lakini kuna makaburi kama unavyosema alovunjwa msalaba.
Mm.
Kama pia kwa mfano nikupe mfano, by the way, nitakupa mfano wa hili tukio lililonitokea mimi mwenyewe kwenye tiba.
Mhm. Mhm.
Wakati natibu, nililetewa vijana wawili.
Mm.
Nilikuwa na mteja wangu alikuwa ni mtu wa Mbeya.
Mm.
Mama alikuwa ni mama wa Kinyakyusa na alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Huyo ndugu yake alikuwa na watoto wawili na wote walikuwa vichaa.
Mm. Okay.
Na kama unavyojua wale watu ambao kidogo wamekwenda shule, kabla ya yote huwa wanakimbiza watoto hospitali.
Mm.
Peleka, lakini kaonekana bwana hawa haiwezekani, hawa ni vichaa, wapelekwe labda hospitali ya vichaa.
Mm. Mhm.
Jambo hilo likawa gumu, hakuna mzazi anakubali mwanaye iwe hivyo, hayupo.
Okay.
Kwa hiyo walianza kuzunguka kwa wataalamu, wakazunguka wakazunguka.
Mm.
Baadaye huyu mama ambaye nilikuwa nimeshawahi kufanya naye shughuli za kwake akaniambia, bwana, kuna ndugu yangu yuko Dar es Salaam ana vijana wake wako na hali hii.
Mm. Mm.
Kaambia mwambie walete.
Mhm.
Basi wakasafirishwa wale vijana wakaletwa mpaka Kigoma, na nikaanza na, unajua walikuwa ni vichaa kweli kweli wa kufunga kamba.
Mm. Mhm. Okay.
Nikaanza nao tiba, na kwa kuwa walikuwa ni vichaa kweli kweli, isingelikuwa rahisi kuifanya hiyo shughuli peke yangu.
Mm. Mhm.
Nikaanza nao tiba na tukiwa tunafanya zile tiba za pale kwenye kilinge, nilikuwa namuomba yule rafiki yangu alioniosha uganga, kwa sababu na mimi nilikuwa namsaidia material za uganga wa kitabu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tuna exchange maarifa.
Mhm.
Nilimuomba yule, lakini nikamwomba ustadhi mwingine ambaye yeye toka mwanzo nilikataa kumtaja jina lake.
Mhm.
Wakaja wakawa wananisaidia kutengeneza mafusho, wananisaidia kutengeneza mfuke. Sasa tulikuwa tunachapa mfuke kweli kweli. Mfuke kuna zile tiba ambazo tunachukua majani 7 kwa kila mti, miti aina 7, na maji ya kisima, yale kisima cha kuchimba kwa mkono, yale maji yanachemshwa, kile chungu kinaandikwa dua maalum, yale maji yanamwagwa mule, na sasa yale majani yanawekwa mule, mawe yanaandikwa dua maalum, yale mawe yanachukuliwa mawe 7 yanaandikwa dua maalum, alafu yakiandikwa naandikwa majina ya Allah, yale mawe yanapashwa moto.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo yule mtu ukimfunika na shuka jeusi, na ndio shuka of course inatakiwa kufunikwa.
Mhm.
Unamfunika yale mawe 7, unakuwa unatia la kwanza, huku visomo vinaendelea, lakini huku mikuki, kwa sababu kumbuka hawa watu baadaye nilivyofanya vipimo niligundua wana mashetani ambao wako mbele, lakini nyuma kuna mizimu.
Mm. Mm.
Ile mizimu ilikuwa ina hasira.
Mm.
Hasira kwa sababu haijafanyiwa tambiko muda mrefu. Kwa hiyo kuwakomoa wazazi ambao wamekataa kwenda kufanya tambiko, ilibidi wawavae hawa watoto ambao walikuwa wanapendwa sana. Sasa jambo la kwanza wanatakiwa kuwashughulikia hawa mashetani walio mbele, ili mizimu isogee karibu, alafu uishughulikie kwa namna ya jadi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana sasa tulifanya hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na mkuki, mkuki mbele nyuma, mkuki mbele nyuma, ile mikuki ya babani umamani, kwa maana mikuki ya mizimu.
Yeah.
Sasa alafu tena tukawa tunafanya na visomo kuwakimbiza maruhani. Na sasa unawakimbizaje? Ndio ile nilioeleza mwanzo kwamba wale maruhani kuwakimbiza ni kuwashusha chini, unawazamisha chini wakati unamwamuru shetani mkubwa, yule shetani mwenye authority kubwa anamwingia huyu mtu ambaye ameteswa. Kwa hiyo sasa kumbuka, narudia tena, pale kuna mizimu. Narudia tena, pale kuna mizimu. Tafsiri ya kuweka mkuki mbele na nyuma, tafsiri yake ni kwamba wale mizimu walio nyuma watashughulikiwa, wataelewana na mizimu wenzao, ile alama ya mkuki wa nyuma. Huku mbele, hii mizimu ya mbele, kwa sababu maruhani wamewekwa na mizimu, hawawezi kuondolewa na dua peke yake. Hizi dua zinawawashia, zinawasogeza karibu na mizimu, ili hawa mizimu ambao sasa ni waumamani wana deal na hawa maruhani. Kwa hiyo wakidili nao, kwa maana nyingine wanawakomande waache kuwaendesha hawa watu na kuchanganya vichwa vyao, wakati hii mizimu huku nyuma inawasihi hawa mizimu wengine watulie, wapunguze moto, wasiwatese hawa vijana.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa zikawa zinafanyika dua hapo, piga dua huku mafusho yanapigwa na mfuke unapigwa, piga dua. Sasa Tiba ya mwisho kabla ya maana ilitakiwa tukimaliza hiyo tiba ndio wasafiri kwenda kwao, na hiyo inatakiwa
Mhm. Vipi?
lazima tuwe makini. Tuko kwenye kipindi lakini tuko macho sana.
Hapo. Eh.
Kila jambo halipiti, unaliskani kwanza, unaangalia kuna wema hapo.
Aha.
Inawezekana atuchungulie kama mtu vile, unaona.
Sawa.
Sasa okay, tiba ya mwisho ilikuwa ni tiba ya makaburini.
Mm. Mhm.
Hiyo tiba ya makaburini nilikuwa nafanya nao mimi. Sasa wale wenzangu washamaliza hizo siku za kufanya hiyo mifuke na mafusho na vitu vingine.
Mhm.
Sasa tiba ya makaburini ilikuwa ni tiba kwa ajili ya kwenda kuisihi mizimu. Sasa unaenda kuongea na mizimu makaburini na mishumaa saba.
Mhm.
Okay, niliahidi sitaelezea ni vitu gani na gani, lakini tulikwenda makaburini na hiyo mishumaa na vitu vingine, na sasa tumekwenda kwa maana hiyo mizimu iwaachie, iwape unafuu, tunaiomba, tunaisihi iwape unafuu, tunaisihi ili baada ya hapa tuwasafirishe twende Mbeya kwa ajili ya kufanya tambiko la asili.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi nitawakabidhi kwa mganga mwingine kule Mbeya, mimi ndio nitawakabidhi kwa mganga wa asili ya kabila lao, ambaye sasa nitashirikiana naye kufanya mambo machache, lakini mengine watamaliza wao wenyewe, lakini kwanza wakae sawa.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa bwana, hilo kaburi lilikuwa kaburi, of course lilikuwa upande wa Kristo, lakini swali lile ulouliza kwamba tulivyoenda makaburini, kwa sababu tulikwenda usiku, umeniuliza swali zuri kwamba lisipokuwa na msalaba, si tukaenda hapo, na kwa sababu nilikuwa nimesha panic kulingana na challenge nilizokuwa nakutana nazo kwa hawa wa vijana, nilikwenda panga mishumaa yangu pale, nikatengeneza hiyo triangle, kwa sababu lazima utengeneze triangle,
Mm. Mm. Yeah. Mm. Unaangalia?
unaona, nikasimika na mikuki na nini. Sasa wakati nimeanza kuwasihi ile mizimu na yule mama aliyenielekeza, ndugu yao yule alioniunganisha nao, nilimwambia wewe ndio utakayewasemea kwa lugha ya kwenu.
Mhm.
Maana yake utawashika masikio wote, sikio la kulia na huyu sikio la kulia, alafu utaongea kwa lugha ya kwenu kuisihi hiyo mizimu.
Mm. Mhm.
Mimi natengeneza njia ya kuita mizimu, wewe uongee nayo hapa. Baada ya hapa tutatoa hiyo sadaka yao wanayotaka. Baada ya hapo tutajipanga kwa ajili ya safari. Sasa I say tuko katikati ya tiba.
Mm.
Na ndio imepamba moto sasa pale katikati ya tiba kwenye kaburi, kwani usitokee moto?
Mhm. Moto.
Moto kama moto wa gesi. Umeshawahi kuona ule moto ambao ule moto wa gesi sasa si mdogo, ni ule unawaka boop, unarudi tena boop, yani unawaka kama unapulizwa afu unakata, unapulizwa unakata.
Yeah. Mm.
Na bahati mbaya nilipokuwa nimesimama mimi na mkuki wangu, nimevaa mpuzu yangu, unaelewa, na usinga wangu, hapo ndio moto ulipochomokea.
Mm. Mm. Mhm.
Na kule ulipowekwa kwenye kiti, maana wamekalia vile viti vya miguu mitatu, vile viti vilikuwa ni vya tiba kwa sababu vilikuwa vimewekwa wakfu na kwa ajili ya tiba.
Yeah. Mm.
So wamekalia viti pale pale, moto ukawaka boop, na hapa nilipo moto ukawaka boop. Mara ya kwanza, ya pili, niliacha kila kitu, kila mtu alikula mbio, alijua anatokaje. Hakuna aliyekumbuka mgonjwa.
Mhm.
Mgonjwa, wale vijana si walikuwa akili haziko sawa.
Eh.
Hakuna aliyekumbuka mwingine.
Eh.
Hawa vijana wakapotea kila mmoja njia yake, wale akina mama kila mmoja njia yake, na mimi nikachanja za kwangu.
Mhm. Eh.
Nikapiga mwendo kivyangu yani, na mpuzu yani huyo huyo huyo, chapa mbio, chapa mbio.
Mm.
Nimekwenda kupumzika ofisini.
Mm. Mhm.
Nikaanza kutafakari kile kilichotokea ni nini hasa, kwa sababu by the way nilikuwa napata sign, nilikuwa naweza kujulishwa kwamba hapa usiingie.
Mhm. Eh.
Sasa siku hiyo kulikuwa kimya, mimi nimeenda najua hii nyumba ni salama, naweza fanya mambo yangu.
Okay.
Moto uliotokea pale haukuwa wa kawaida,
Mm. Ulikuwa una moto tunajua unasema unaunguza, yani unahisi maumivu.
unaunguza.
Na wenyewe ulikuwa hivyo?
Okay. Joto unalisikia kwa sababu of course haukunipiga kwa maana ya kunivaa kuniukia mwilini, lakini ni kama hapa tusimame, moto upande hapa, joto sitalipata, alafu ukate upande tena.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hapa chini hakuna aliyekoka moto, wewe unakaa, hawezi kukaa.
Huwezi kukaa.
Kwa hiyo pamoja na utaalamu wangu hapo, nilichapa mbio, wagonjwa wakachapa mbio, wale wa mama wakachapa mbio.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Sasa wale wa mama wakakimbia mpaka nyumbani, vijana wale hawakuonekana,
Mhm. Hawakuonekana?
yani kwa wao sio walikimbia nyumbani kwao, mimi nimekimbilia kwenye kilinge changu.
Yeah. Mm.
Wale vijana hawakurudi kwao usiku. Sasa walikimbilia wapi?
Mhm.
Hatukujua. Mimi mwenyewe sikuwa najua.
Mm.
Mimi hapo, ya Rabbi, roho yangu, Allahu jaalia roho yangu iwe salama.
Mm.
Moto wa hivyo shughuli, katika shughuli zangu za makaburi sijakutana na kituko kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo sasa nimefika hapo ofisini nikawa na tafakari.
Eh.
Hili jambo vipi? Kabidi sasa nianze kuuliza.
Mhm.
Hakuna majibu mizimu ilinipa siku hiyo.
Mhm.
Sikupata jawabu lolote. Mzimu haukutoa jibu lolote siku hiyo.
Na ilikuwa ni kawaida kutoa majibu.
Ni kawaida kutoa majibu ninaponipata jambo.
Mhm.
Watanieleza aidha nilikosea masharti, aidha nilikosea sikukamilisha vitu, aidha nilikosea masaa.
Mm. Mhm.
Yaani kama jambo lolote nilikosea wataniambia.
Mhm.
Kama ni adhabu wataniambia hiyo ni adhabu.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Kimya.
Mm.
Sasa huo usiku umepita, asubuhi wale vijana wakarudi kwao alfajiri.
Mm. Mhm.
Lakini wamerudi akili ziko sawa.
Wanajitambua.
Wanajitambua, akili ziko sawa. Jambo la ajabu, kitu ambacho hawakuuliza wazazi wao kwamba tumekujaje huku.
Mm.
Kwa sababu kumbuka wametolewa huko walikotolewa Dar es Salaam wakiwa wamechanganyikiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kimsingi watakiwa wajiulize hapa tumekujaje. Hawakuuliza hilo swali.
Mhm.
Walivyoona wale wazazi wao walivyoona watoto zao wako vizuri, wakawabeba wakawaleta ofisini kwangu kwa shukrani.
Mhm.
Ninafikiri na nilichogundua kwamba hawakujua kwamba na mimi nilichapa mwendo.
Mm. Ah, okay.
Okay, kitu ambacho ninakumbuka niseme ni kitu kimoja tu.
Mm.
Ile alfajiri kuliko kucha niliondoka, nilikwenda tena, nilimwomba rafiki yangu.
Mm. Mm. Mm.
Rafiki yangu mmoja ambaye pia naomba nihifadhi jina lake.
Mm.
Lakini baadaye nitamtaja, na kama kwa sababu ninamtafuta sana.
Mm. Mm.
Ninajua ni Muislamu bado, lakini namtafuta sana kwa sababu tumepita pengi mimi na yeye, na ninajua mazingira anayopitia.
Mm.
Nimepata taarifa zake ambazo zilinisikitisha, kwa natamani kumpata.
Mm. Mhm.
Kijana anaitwa Fadhili Athumani.
Mhm.
Fadhili Athumani, popote pale utakaponisikia, tafadhali nitafute.
Mm.
Nitataja namba zangu baadaye, nitafute kwa namba hizo, na ninakuhitaji sana. Ninamhitaji kwa sababu. Kwa hiyo ndugu yangu Fadhili Athumani, ujumbe huu ukikupata mahali popote, ninahitaji sana kukupata, na ninazo sababu. Nafikiri na wewe unajua sasa unapita kwenye wakati gani. Kwa sababu pamoja na kwamba tuko imani tofauti, lakini ni rafiki yangu, na moja ya vitu tunafundishwa kama Wakristo ni kuwapenda wengine, hasa wale ambao mmetoka nao mbali, na hata wale ambao hamjatoka nao mbali basi unawapenda.
Mm. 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 Mhm.
Okay, sasa nikamchukua rafiki yangu tukaenda pale makaburini, nikachukua
Ndo huyo Fadhili? Ah, mwingine.
mwingine
Ah, okay, sawa. Mhm.
tukaenda kuchukua vile vifaa.
Mm.
Tulivyochukua vile vifaa tukarudi ofisini, kwa sababu tulienda alfajiri, baada ya swala alfajiri tu.
Mm. Mm.
Baada ya swala ya alfajiri tukapita kuchukua vifaa. Tukakusanya vifaa vile. Sasa sikutaka kumwambia kilichotokea huyo rafiki yangu.
Mm.
Sasa ningemwambia naye angeogopa, tusingeenda.
Mm.
Kwa hiyo nilijua kabisa kwa sababu hii ni alfajiri hii, wacha twende tuone kitakachokuwepo pale.
Mm.
Lakini tulikuta ni shwari, nikabeba vifaa vyangu, nilienda na roba, haya magunia nikatia kwenye magunia, tukaondoka zetu.
Yeah.
Lakini wale watu wakaletwa asubuhi. Yaani asubuhi tunarudi tu, nafika nakaa kidogo ofisini, yule mama akaja na ndugu zake na hawa watoto.
Mm. Mhm.
Mimi nikajua hapa kama waliona zile mbio
Mm.
leo nitasemwa leo.
Aha.
Sasa lakini kanuni ya kazi ni kuwa na ujasiri, hauwezi kukosa majibu.
Okay.
Hiyo ni kanuni ya kazi.
Mhm.
Kwa nikawasubiri wamekuja, nikamwambia karibuni. Alafu sasa nikawatangulia nikamwambia poleni sana.
Mm.
Yani baba, utuambie kwanza ni nini kilitokea pale. Maana ule moto ulitushtua sisi tukapiga mbio.
Mhm.
Nikajua kwa kauli hii hawa hawakuniona.
Aha.
Maana wangeniona wangeniambia baba ulikimbia mpaka wapi?
Eh.
Sasa maana yake hawakuniona.
Hawakukuona.
Ikabidi nijiongeze. Nikamwambia yale mambo ya kawaida kwenye kazi zetu.
Ehe. Eh.
Ni mambo ya kawaida sana.
Aha.
Nikamwambia sasa kwa nini hamkurudi? Tulijua yani pale hapana.
Mm.
Hapana, yani hayakuwa ya kawaida.
Mhm.
Nikamwambia lakini ya sasa hata sijaongea sana wakanidaka.
Mm.
Kwanza baba, tunashukuru vijana wetu wamepona pamoja na changamoto zote, lakini ile tiba ilikuwa yenyewe, wanajitambua sasa wamepona.
Mhm. Mhm.
Nikawauliza majina yenu, wakataja majina yao. Nikawaangalia moyoni, nikawa nasema tiba ile haikukamilika, hawa vijana kukaa sawa, ni jambo gani limefanya wakae sawa?
Mm. Mhm.
Ni kitu gani? Nilikuwa na maswali ambayo wao wenyewe hawajui kwamba mimi najiuliza. Kwa hiyo wakashukuru sana sana, nikamwambia hakuna shida. Yaani mizimu yangu mimi
Yeah.
ndio ileta moto. Kwa ule moto ndio tiba yenyewe.
Ah, okay.
Mimi nilikuwa najua kabisa hatua ya mwisho lazima moto utokee. Yaani kabla hata tujafika mbali moto lazima utokee. Kwa hiyo nikaa na defend, lazima ulinde ofisi yako.
Yeah, kweli.
Hiyo ni kanuni.
Mhm.
Sio kwamba au unalinda ofisi yako, maana si kazi ile.
Yeah.
Kwa hiyo nikaongea, nikaweka sawa. Wakasema kwa kweli tunashukuru sana sana, sisi tufanye nini?
Mm.
Walitoa of course fedha ambayo ilikuwa ni nje ya makubaliano na shukrani wakatoa. Na sasa nikamwambia mnaweza mkasafiri wenyewe mwende huko mkafanye matambiko yenu, sina hata haja ya kwenda, maana nilijua hapa hii shughuli sio ndogo.
Mm. Mm.
Ule moto uliotokea mimi mwenyewe mpaka sasa hivi majibu sina.
Mhm.
Wazee wamekaa kimya. Mimi nisafiri kwenda Mbeya nikawakabidhi.
Mhm.
Yakitokea kutokea, of course unajua si kwamba waganga nao hawaogopi, wana roho na wao.
Yeah. Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Nao wana roho. Kwa hiyo nikamwambia nyie nendeni tu. So walienda, lakini walivyoenda baadaye taarifa walizonirudishia yule mama, sasa bwana, walikwenda na mganga waliomfuata aliwaambia mizimu mbona ishapoa muda mrefu, hakuna tatizo, waende wakafanya shughuli zao.
Mm. Mhm.
Kwa maana shughuli zote kumbe pale pale kwenye ule moto ndio shughuli iliishia. Ile kaburi ilikuwa ni kaburi la Kristo.
Mhm.
Huo ndio ukweli.
Mhm.
Ilikuwa kaburi la Mkristo, lakini halikuwa na msalaba.
Aha.
Ule moto ulitokea.
Mm.
Na mpaka nakuja kuokoka, nakuja kuacha mambo ya uganga na kuwa Mkristo, sikuwahi kupata ufafanuzi sahihi wa ule moto.
Mm. Mm.
Ila baadaye sana ndio nikaja kugundua, okay, kumbe Biblia inasema Mungu huwafanya malaika zake kuwa upepo, na kwa habari ya watumishi huwafanya watumishi wake kuwa mwali wa moto.
Mm. Mm.
Na nikagundua kumbe kaburi la watakatifu laweza kulindwa.
Mhm.
Na baadaye nikagundua Mungu mwenyewe ni moto lao.
Mm.
Imeandikwa kwenye Waebrania, Mungu ni moto lao. Sasa nikaanza kuwaza, kwa ile kaburi itakuwa ilikuwa la mtu wa Mungu, kwamba moto uliotupata pale ni moto wa Mungu.
Mhm.
Na ndio maana mizimu ilishindwa kunipa majibu ya moja kwa moja kwamba ule ni moto gani, tumepigwa na nini. Kimya.
Haikutoa majibu.
Haikutoa majibu mpaka mimi naokoka.
Mhm.
Yaani kimya.
Mhm.
So baada ya kuokoka nikawaza, kumbe ukiwa unamtumikia Mungu vizuri, si tu kwamba Mungu atakulinda ukiwa hai, hata ukifa kaburi lako litalindwa.
Yeah.
Ndio pale ambako nilikuwa nafafanua mwanzo, waganga hawawezi kuja kuchezea kaburi lako, wala hakuna mizimu itakayotokana na wewe kwamba watakuja kwa sura yako, kwa kuwa Mungu atakuwa amekulinda.
Mm. Okay.
Unaweza ukaona hili ni tukio ambalo lilinipata kwa wakati ule, sikuwa na majibu yoyote, japo nilikuwa nahisi sasa pale kutakuwa tu na mambo, yani kulikuwa na nguvu iliyonizidi mimi uwezo.
Mm. Yeah. Mhm.
Finally ni kwamba baada ya hilo tukio, siku moja mimi nilikuwa natoka, ilikuwa ni majira, nafikiri ilikuwa ni swalatu, nimetoka swalatu kama si magharib, ilikuwa ni magharib.
Mm.
No, ilikuwa ni laasir, ilikuwa laasir.
Mm.
Nimetoka ile swalatu laasir, nilikuwa nimeenda kumtafuta rafiki yangu mmoja, na huyu niseme ndio sababu ya leo unaona ndugu mtazamaji, sitaji majina ya watu, ndio sababu, kwa kuwa wakati nimeelezea kwenye shuhuda za nyuma huko nilikuwa na wataja wote ambao tulikuwa tunahusika na nini, lakini baadaye nilipokea vitisho mpaka vya kimwili.
Mm. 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 Mm.
Mmoja nikakutana naye akaniambia, mimi hizo shughuli nishaziacha, ukiendelea kunitaja mimi bwana, mimi nitarudi.
Mm. Mm.
Sasa okay, aliongea kwa maana ya kuniattack katika mwili.
Mm.
Sasa mimi ukinitishia uchawi ambao nilikuwa naufanya na leo nimeacha, na nina sababu za kuokoka mpaka leo, nitaelezea sababu ya mimi mpaka leo nini kilifanya nikaacha au uganga mpaka nikabadilika kuwa hivi leo.
Mm.
Nitaelezea sababu.
Mhm.
Kwa njia niliyopita sio rahisi mchawi kunitisha.
Mm.
Hayupo.
Mhm.
Hata tokea mchawi wa kunitisha kwa namna yoyote.
Mhm.
Hayupo na hajazaliwa.
Mhm.
Sasa siku hiyo nimetoka swalatu, ilikuwa nafikiri ni alasiri kama sijasahau.
Halafu ulikuwa mganga unafanya matendo mabaya, ulikuwa unaroga haya watoto watu, vitoto unavimaliza, unaviua, pengine kama huko mbele tutafikia, ama kuna watu unajua walikufa, alafu unasali. Ilikuwa ni nini? Yaani matendo mabaya alafu unaswali. Ilikuwaje yani nini yani nini vipi yani?
Majibu mengine ndugu yangu Davista niliyaunganisha huko nyuma.
Mm.
Sitaki kusema sana, lakini swala la mambo haya,
Mm. Mm.
mambo ya tiba ni elimu dunia.
Mm.
Ilmu dunia ambayo ndani ya Qur'ani kama nilivyosema imegawanyika, kuna elimu akhir na ilmu dunia.
Mm.
Sasa ilmu ni bahari, unaamua wewe kuzama kina gani.
Mm.
Ukiamua kuzama sana utaenda utapata samaki wa chini.
Mm.
Ukiamua kuishia juu unaweza usipate samaki kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa habari ya nilikuwa nawezaje kuswali,
Mm.
ibada ni ibada, kila mtu anasali kwa wakati ule na kwa imani nilokuwa nayo.
Mm.
Imani nilokuwa nayo ilikuwa hainizuii mimi kuswali kwa sababu ninafanya tiba, kwa kuwa ni kazi.
Na yale maovu,
Uovu unatafsiriwa na nani?
kwa sababu sijui, lakini kirudi nyuma katika fikra zako wakati una swali, tafsiri ulikuwa unamwabudu Mungu au ilikuwa nini?
Nilikuwa na maabudu Mungu, ndio tafsiri yake.
Alafu unafanya madhambi, kwa ulikuwa unazuga pale.
Si kuzuga, isipokuwa imani niliyokuwepo ilikuwa hainihukumu kwamba ile ninayofanya ni dhambi. Ndio maana ninasema, nimesema toka mwanzo na sasa tena ninasema kwamba kama kuna mtu, kwa sababu mashehe wengi, tatizo leo mimi ninasema wazi, unaelewa, na wako mashehe wengi wanafanya hizo mambo, wao hawasemi wazi, ila akitoka mbele ya hadhara anaweza akapiga viatu akasema hiyo ni shirki, hii ni hivi, hii ni hivi, msifanye hivyo.
Mm. Mm.
Mimi ninataka shekhe aje ajitokeze hapa anieleze uharamu wa tiba,
Mm. Mm.
uharamu wa haya mambo anieleze.
Haya, sawa.
Sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
Nina maana kabisa, kwa sababu ziko hadithi zinaeleza wazi kwamba Mtume Muhammad alilogwa.
Mm-hmm. Mm.
Ziko hadithi zinaeleza wazi alirogwa na mtu na Myahudi wa kabila fulani alimroga.
Alirogwa na wachawi. Mm-hmm.
Lakini ziko hadithi zinazoeleza wazi kwa habari ya usihiri, yani hazionyeshi kwamba hizi tiba ni dhambi.
Mm.
Ziko aya, na leo tumesoma Suratul Bakara aya 102 tumeisoma leo, na ziko sura nyingi ambazo tunaweza tukazisoma.
Mm. Mm.
Sasa nataka sikupate shekhe aje aseme kwenye kipindi hapa kwamba hii ni haram vipi. Of course ziko aya ambazo zinaweza zikawa zinazungumzia uchawi za Qur'an, na zikawa zinasema hii uchawi una ubaya, wachawi ni wabaya.
Mm.
Sikatai,
Mm.
zipo, lakini unakataliwa kwa upande mmoja, unakubaliwa kwa upande mwingine. Upande mmoja unakataliwa, upande mwingine unafanya nini?
Mm.
Unakubaliwa. Sio, unanielewa vizuri kwamba
Tusongee sana hapo, tuendelee kule kwenye wakati umemfuata nani? Rafiki yako ambaye alikutishia vitisho.
okay, wakati nimetoka kwenye swala Asr nikaenda kwake kwa rafiki yangu, nilikwenda kumtembelea, tulikuwa marafiki, nilikuwa na jambo la kuzungumza naye.
Mm. Mm-hmm.
Nilipofika kwake majira hayo sikumkuta.
Mm. Mm-hmm.
Kama unavyojua nyumba za kupanga zinakuwa na wapangaji wengi.
Mm.
Pale nishazoea kwenda mara nyingi, nilikuwa nimeshazoea, na sasa kuna wamama nilikuwa nimezoeana nao, kutaniana nao, tunaongea vizuri tu kwa ucheshi.
Mm. Mm.
Siku hiyo nikakuta wapo pale, ila rafiki yangu hayupo.
Mm-hmm.
Nikamtafuta, akanambia nisubiri kidogo.
Mm.
Nikamtafuta kwa simu, akasema nisubiri kidogo, nakuja, vumilia.
Mm. Mm-hmm.
Nikiwa namsubiri,
Mm.
wale wamama waliokuwa wana jirani zake, na maanisha wapangaji wenzie,
Yeah.
wakanikaribisha, tukaanza kuongea. Katika mazungumzo yetu yakahusisha dini.
Mm-hmm.
Kama unavyojua Waislamu wapo ambao wanajua baadhi ya maandiko ya Biblia kwa kuyakalili, sio kwa kuyajua vizuri, kwa kuyakalili.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa nimekalili andiko ambalo nilikuwa nalisikia sikia watu wa mihadhara wanalisema la Yohana 14,
Mm. Mm.
nafikiri ni Yohana 14 kama si moja ni mbili.
Mm.
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini ni moja, mnamwamini Mungu niamini na mimi.
Mm. Mm.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Sasa ile aya ndio tulikuwa tunaitumia sana kwa sababu Waislamu wengi walikuwa wamekariri, na tunatumia kuwahusia Wakristo wao Waislamu kwamba kama Biblia Yesu mwenyewe anasema mnamwamini Mungu niamini na mimi, maanake kuna Mungu na kuna Yesu.
Mm.
Na nyinyi mnaenda kanisani mnamwabudu Yesu, kumbe Yesu si Mungu.
Mm.
Kwa nini msije mkamwabudu Allah ambaye hajaumbwa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakujifanyia mwana?
Mm.
Wale wamama tukaanza discussion za hivyo.
Mhm.
Sasa wakati tunazungumza, mimi najifanya nachambua, lakini Biblia sijui.
Mm. Yeah.
Na wao wanaongea mambo kuhusu Uislamu katika hali hiyo ya kuhusiana.
Mm.
Rafiki yao mmoja akaja.
Mhm.
Yeye mama nafikiri alikuwa ni mtu ambaye ameshiba imani ya Kikristo kweli kweli.
Mm.
Akaja katukuta tuko kwenye hiyo mada.
Mm.
Akawasema wenzie,
Mm.
hivi ninyi
Mm.
mnajadili mambo ya imani, huyu anawahusia mwende kuwa Waislamu, mkae kwenye dini hawa wanaabudu mashetani, hawa wanaabudu majini, hawa wachawi, dini ya kichawi.
Mhm.
Sasa akawa yani aliingilia mada, alafu yeye akaipokea kwa, sio niseme ni jazba, yani manake aliongea maneno makali kuliko tulikuwa tunayaongea, lakini maneno yenyewe makali
Mhm. Okay. Mm. Mm.
mengi yalikuwa yana ukweli ndani yake.
Mhm.
Yalikuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu ni kweli Waislamu sisi, of course, wakati niko Muislamu, maana sasa si Muislamu. Waislamu wana itikadi ya kuamini majini, kwamba wao na majini hawana shida, ila wanataka jini tu ajitambulishe kwamba yeye ni jini wa kheri.
Mm. Mm.
Jini akijitambulisha yeye ni wa kheri, hawana shida.
Mm. Mhm.
Sasa yule mama akasema wanamwabudu wana shetani, mnaongeaje na watu wana mashetani hapo? Akaongea, mimi nikamsikiliza, nilikaa kimya.
Mm.
Nikasema huyu mama anajipenda kweli, kwa sababu bora hayo maneno angekuwa anaongea kwa mtu mwingine.
Mhm. Mm.
Anajipenda kweli. Sasa wale wa mama, unajua tena ukishajazwa upepo nao unajaa.
Yeah.
Wale mama nao akasema ila ni kweli.
Mm.
Lakini ustadhi kwa kweli hapana. Na nyinyi nao mmezidi uchawi nyinyi, mapepo nini. Wakaanza kukazia yale maneno, yakanikasirisha sana.
Mhm. Mm.
Nikasema sikuwahi kupata udhalili kama huu.
Mm.
Mbona wananidhalilisha?
Mhm.
Kwa kweli nikaahirisha hata kumsubiri rafiki yangu.
Mhm.
Nikaondoka nikiwa na jazba kubwa.
Mm. Mhm.
Na unajua katika
Ah, la,
jihadi
Mm.
kuna jihadu ambayo inasema ni ilmu sihru. Yani kwenye ilmu hiyo dunia, ilmu dunia hiyo tunasema ndio ilmu sihru, na yenyewe ni jihadi, waweza kupigania dini kwa hiyo jihadi. Ndio maana nikakwambia wanaokataa, lakini wanaweza kutumia kwa upande wa kutetea Uislamu.
Mhm.
Ndio maana anasema kuenda kuswali hakuna kinachonizuia. Kama nilikuwa naenda kuswali, nilikuwa naenda kuswali kwa sababu elimu hiyo hiyo yaweza kutumika kutetea Uislamu.
Mhm.
Sasa nilighafirika, nikaondoka, nilienda mpaka ofisini kwangu, nikakaa.
Mm.
Kusema hawa mama kwa udhalili ule hapana, lazima niwe na jambo la kuwafanya.
Mm.
Kama unavyojua mchawi hana dogo, mganga hana dogo.
Mm. Mhm.
Nikasema hawa nitawanyosha, lakini nikasema nitaanza na wale wawili, wale jirani zake rafiki yangu, wale ndo nitaanza nao.
Mm. Mm.
Huyu aliyekuja akantukana, huyu natakiwa nimpe special day, nimpe siku yake maalum.
Mm.
Kwa nikawaza, nikajipa majibu mimi mwenyewe, nikafanya maamuzi mwenyewe, nikatulia.
Mhm.
Usiku wake huo
Hapo ulikuwa ni kwa sababu wamekukera au wameikera dini yako? Kwa hiyo wewe ni kama mpigania jihadi, mpigania dini.
kwanza
Itafsiri hapo, yani ndani yako ilikuwa ni nini?
imani yangu ilikuwa kwanza ni kuisema dini yangu vibaya, kumsema Mungu wangu nilikuwa na mwabudu vibaya.
Mhm. Mm.
Hasira yote ile ilikuwa ni kwa sababu ya kusema dini yangu vibaya.
Mm.
Naomba ni testify hapa kwenye kipindi hiki, kama unaniruhusu.
Mm.
Kuna jambo nilikueleza, jambo fulani, unaruhusu niliseme?
Mhm. Lisema.
Mtu yule alionipigia simu, unaruhusu niseme?
Ah, lisema.
Okay. Kwa mfano kuna mtu hapa anatangaza namba simu na nitatangaza tena na siogopi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu amenipigia simu usiku, ilikuwa kama saa 8.
Mm.
Akajitambulisha kwa jina la Zuberi kama sijasahau.
Sasa hiyo iweke wazi kuwa ni juzi, bado tumeanza kurusha hii kipindi.
Juzi.
Ni jana.
Usiku wa jana kuamkia leo ndio amenipigia simu.
Kuamkia leo. Sasa Okay, yeah.
Juzi ndio tulirusha kipindi na tukatangaza namba. Sasa huyu mtu akaniambia mimi nimekupigia simu nataka kukuchukua. Akasema alafu jina lako sijalipata vizuri, unaitwa nani?
Anakuuliza.
Ananiuliza, nikamwambia naitwa Meshak. Meshak, nilikuwa nasikia sikia tu jina la Hassan Hassan, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Meshak. Sasa yeye alijitambulisha yuko Marekani.
Yeye yuko wapi?
Alisema yuko US.
Na namba ile ilikuja ni ya nje.
Namba ya nje kabisa.
Okay.
Namba ya nje kabisa. Sasa akanambia nimeona unazungumzia hivi na hivi, akataja yale mambo ambayo nilikuwa nazungumzia kwenye kipindi kilichopita. Akasema kwamba yeye comment yake ni kwamba anaona kama ninadhalilisha Uislamu, lakini akasema mbona unaongea mambo haya unaweka hadharani? Na hivi yani kama kuna kitu kimemsibu. Sasa mimi nimekuja kukuchukua. Nikamwambia umekuja kunichukua vipi? Kitu ishara pekee iliyotokea nikiwa pale nyumbani ni saa 8 usiku.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.